ABEDI TV, jicho la nyumbani.
Ya ndugu mtazamaji wa ABEDI TV, jicho la nyumbani. Kwa majina naitwa Sifa. Nyuma ya kamera kuna mzee Baba The King Santos. Usisahau kushare, kulike, kusubscribe kwenye ABEDI TV. Leo nina mwigizaji maarufu hapa kambini, ila kwa jina simfahamu. Nyinyi wenyewe mtasikia jina lake. Dada, unaitwa nani?
Naitwa ELIZA Grace.
Umeolewa?
Bado.
Una mchumba?
Hamna.
Una mpenzi?
Hamna.
Unasubiri nini dadangu?
Hamna, mimi lakini nasoma tu.
Ya, ni vizuri sana kusoma. Juu ukisoma, ukimaliza Mungu akikusaidia unamaliza, utakuwa vizuri. Sasa dada, we ni mwigizaji hapa kambini. Nimeona umeigiza picha we na Jackson. Mna undugu gani hapo katikati?
Ya, tuna ndugu kifamilia, tukuwa ndugu. Ni kaka na dada tu.
Kaka na dada. Mbona Jackson? Waigizaji ni wengi sana, yani sana hapa kambini kwetu. Waigizaji ni wengi sana kabisa. Akakuchagua tu wewe, imekuwaje tu? Akuchague tu wewe tu, imekuwaje? Unaweza tuambiaje hapo?
Hapo mimi sijui, yeye ndio atajua.
Yeye ndio ataanza jua, hata na wewe unaweza ukajua. Juu waigizaji ambao wanaigiza hapa kambini wa kike ni wengi sana. Unaweza kujiuliza, Jackson tu aende anichague tu mimi. Inakuwa aje anichague tu mimi? Hapana. Hapo kutakuwa kuna tatizo ambao amenichagua tu mimi tu. Wewe na wewe unaweza kufahamu dadangu.
Mimi siwezi fahamu, kajua yeye ni shua yake. Na yeye anapaswa kuchagua nani na nani watamsaidia kwenye kazi yake. Na bahati mzuri na mimi nimefanikiwa, amenichagua. Kwa hiyo nimeshukuru sana kwanza kisa nimechagua. Na mimi nimekuwa na jina hapa kambini, nimeshukuru sana.
Ya, umekuwa na jina kupitia Jackson au kupitia tu wewe binafsi?
Kupitia Jackson.
Ya, kumbe upo vizuri kabisa na ni kweli ushakuwa na jina hapa kambini, ni vizuri sana. Sasa nilitaka kuuliza kwenye mnavyoigiza picha, huwa wanawapa sabuni au unaigiza tu kujitolea?
Kifupi hakuna sabuni, ila tu ni kazi ya kujitolea. Sabuni itakuja baadaye Mungu akipenda, lakini jitolee kwanza. Kwenye kazi hata hakuna sabuni, lakini bora ujitolee.
Ya, kujitolea dadangu, ujitolee tu. Niko eti basi kila mtu anajitoleaga tu eti na mimi nataka na mimi nianze igiza tu. Nijitolee tu bila hata sabuni. Au natuficha dadangu, tuambie ukweli.
Hamna, ni kazi ya kujitolea. Kajua ukishajitolea lazima kwanza, ukishajitolea lazima hata utavunjika moyo, lakini ukijitolea ni vizuri sana. Kajua ukishajitolea utaacha maneno ya watu, iko nasemewa, vyote utaviacha, lakini bora ujitolee kwanza, ufanye kazi. Hata watakuwa na kusimanga, kukucheka, lakini ukijitolea itakuwa vizuri.
Ya, unasema eti kushimangwa, kuchekwa. Sasa nataka kuuliza, nataka kufahamu. Kwani wewe wanakuchekaga wakati unaigiza?
Ya, ni lazima watu watanicheka tu. Jinsi niko naigiza, kajua wengi hawapendi jinsi niko naigiza, hawapendi. Na huko baadhi wanapenda na wengine hawapendi. Ni lazima tu watacheka.
Sasa wanakucheka sababu gani? Mbona unaigiza vizuri? Kwa movie zako zenyewe mimi nazipenda sana. Nikianza kuziona mwenyewe na tabasamu tabasamu tu. Sasa wanakucheka gisi ulivyo au wanakucheka gisi unaigiza?
Cha kwanza jinsi nilivyo, na cha pili jinsi niko naigiza. Na cha kwanza jinsi nilivyo, wengi wanakataa eti jinsi niko naenda kuigiza, niko natukwanwa, nachekwa, lakini naona tu nikati najitafutia riski.
Riski ni popote pale kwenye upo. Ya, nikatia jitafutia riski, ila tu inaweza kuomba, sio wote ndio wanakupenda. Kwa baadhi wanakupenda na wengine hawakupenda. Sababu gani? Hata kwa tulikuwa naenda utasikia maneno ya watu, oh, akatafuta hivi, oh, anatafuta ujauzito, oh, maana maneno ya watu ni vingi kweli. Lakini nashukuru Mungu, Mungu anasaidia, sivunjiki moyo. Niko naenda kila saa, naenda piga zoezi. Ya, nashukuru Mungu.
Ya hivi kwenye movie ushakuwa na movie ngapi ambazo umeigiza?
Kwa sasa hivi inajulikana ni movie mbili zenye niko nacheza pamoja na kaka Jack. Ya, nishazoea kumuita kaka Jack, lakini kiendelezo ni Jackson. Nishazoea kumuita kaka Jack tu.
Ya, ni vizuri sana. Kwenye movie ya Sungusungu nimeona mtandaoni, kwenye movie ya Sungusungu nimeona umeigiza naye. Yaani muliwazaje kuigiza ile movie?
Maana hapo mimi sijui, kaja tu siku moja nipigia simu, oh sister njoo, njoo tufanye kazi. Nikaona brother ananiita. Sasa siwezi mkatalia, na njoo nikaenda kumsaidia. Hadi hivyo. Na hadi hivyo umetoka nasikia tu maneno ya watu wasema, oh umecheza vizuri, wananisupport, wananiambia nacheza vizuri. Wengine wenye hawapendi niendelee, wananiambia sasa uviache. Sasa sijui nikae upande gani.
Ya, ni vizuri sana. Hata mie kivyangu naweza nikakushauri usiviache. Kwa maana katika maisha kuna ambao wanapenda talent ya mtu na wengine hawapendi mtu aendelee. Sasa sister, kuna dada ambaye ameigiza mu Tanzania, ashakuwa maarufu sana, anaishi da. Anaitwa kama Sister Deborah. We naye una undugu gani?
Mimi sina ndugu yoyote tu. Eti huyo sister ananifanana sana. Tena sana. Akasema basi poa. Sister ananifanana, wajua wawili huku duniani wawili wawili. Unasikia? Na itakuwa ni vizuri sana sasa tu tunafanya kazi pamoja. Hata tuko ndugu. Hata tuko sehemu moja. Ila sisi tukafanya kazi ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa kila mtu anatafuta riski sehemu kwenye yupo.
Yaani sister, kwa kweli munafanana sana, mtafika kama ni mapacha vile. Ungejaribu kwanza kumuuliza mama yako, labda mpo mapacha, yani mnafanana gisi ulivyo, yani kuanzia kumakucha hadi kunywele. Mnafanana sana na ule sister. Yani mnafanana sana. Au unatuficha? Tuambie ukweli dada yangu, situfiche.
Hamna, sijakuficha. Yule dada kwa mimi mwenyewe napenda sana jinsi kwa naigiza. Mpaka na mimi nimejitolea na mimi niigize, nikuwe kama yeye. Nimependa sana. Kwanza naweza furahi eti tuonane. Naweza furahi, naweza shukuru Mungu. Maana nasemaga mpaka mimi nitafika Dar es Salaam mpaka tu nimuone. Na mimi naweza penda na kaja nipige naye collab. Naweza penda sana.
Yaani hivi ukipata mtu wa kuunganisha naye, unaweza ukaenda au tuambie?
Kwangu mimi naweza nikaenda, ila siyajua kwa wazazi. Kajua wazazi wakisapoti naweza nikaenda, lakini kwangu mimi binafsi naweza nikaenda. Jua napenda sana nikutana naye, nipige naye collab. Apre hapo ndio ni usomee sana usanii. Kajua mimi sizoee hii usanii, ngaki nani sana, ngaki wa chini sana. Yeye ndio ashakuwa maarufu. Kweli mkambini hamna hela lakini mna jina. Sasa yeye ashakuwa na hela, mimi sina hela. Ya, ndio hivyo.
Ya dada, ambacho naweza kushauri, usikate tamaa. Katika maisha usikate tamaa dada yangu. Cha muhimu ni kumuomba tu Mungu, ipo siku utakutana naye na mtapiga naye collab. Yaani usikate tamaa. Hivi ukipata mzami upo tayari kwenda kusomea da?
Maana mimi ndoto zangu nilikuwa napenda sana nisomee kinganga, kiganga.
Yeah.
Ya.
Bahati mbaya humu kambini naona kiganga ipo lakini sio kivile. Na nyota yangu nikaona ikaharibika. Kwa sasa hivi naona nyota yangu tena imerudia kwenye uigizaji. Naweza penda sana nisomee ya uigizaji. Ya, nikisomea uigizaji najua na mimi nitakuwa maarufu kama ule nani Mwafe, kama ni Mwafe. Ya, naweza penda sana nikuwe kama yeye. Jua na mimi namsupport sana.
Huyo Mafi kama ndio Mafi anapatikana Tanzania au anapatikana sehemu gani?
Mwafe nasikia kama anakaa Dar es Salaam ila sijui kama ni kijiji gani. Ila tunasikia tu. Ya.
Yaani hivyo unaweza kufurahi kutana naye?
Naweza mshukuru Mungu sana kutana naye. Napiga kazi naye pamoja. Tunakaa pamoja. Lazima wengine niko na vingi ataniambia, ananishauria. Lazima yeye ndio mkubwa kwangu. Lazima atanikalisha chini ananiambia kuhusu kazi. Na mimi nakaa pale. Kajua yeye ndio, najua yeye ashasomea ila mimi sijasomea. Sijasomea tu. Na mimi napenda kwanza mimi nisomee, maana napenda niige vyake. Ndio napenda.
Ya, ni vizuri sana kuiga. Ila unasema eti ulikuwa unataka kusomea kinganga. Mbona paka kambini kuna masomo ya kinganga? Si fraternite ipo au sio?
Ipo tu. Ila nimeona kila huku jinsi nimeshindwa masomo. Acha basi kwanza nifuatilie kwenye kipaji changu, wala naweza pata riski. Kajua mimi niko kwenye kila sehemu natafuta tu riski. Yeah.
Ya, ni vizuri sana. Ni vizuri sana, yani nafurahi sana kupenda. Yaani kwenye movie zako nikiona movie zako dada, yani natabasamu sana kuona movie zako unaigiza vizuri. Yaani wewe ukiendelea na hiki kipaji utakuwa vizuri sana. Ila usikate tamaa maneno ya watu wanasema eti anaigiza hapati hela. Usijali na maneno ya watu. Kwa hiyo dadangu nakuomba sana, endelea na ipo siku Mungu atakusaidia, utakutanishana na hao wasanii ambao unawasema wewe mwenyewe unawajua. Ipo siku utakutana nao. So unasema eti unatamani upate mdhamini?
Yeah, mimi napenda kwa nipate mdhamini. Najua nikipata mdhamini nina uhakika nitamuona huyo Mwafe. Yeah, na nikipata mdhamini kila wiki lazima nitakuwa naingia kwenye kazi. Najua naona siku moja moja, bila siku moja moja, mwezi ndio naingia kwenye kazi. Kila hata watu wanasupport, washaanza kuja kuniambia mbona wewe hufanyi kazi, unaweza kuwa unafanya kazi. Nikamwambia hapana, mniombee Mungu tu, nikipata management nina uhakika na mimi nitafanya kazi kama hao.
Yeah, so unajua gisi mtu anavyofanya kazi na ndio si anapata na experience ya kufanya kazi. Ukikuwa eti unafanya kazi kwa mwezi limoja huwezi ukaendelea. Ila ukikuwa unafanya kwa mwezi hata mara hata wiki mbili, wiki tatu utakuwa unaendelea vizuri. Ila cha msingi naweza tu nikakuomba tu uendelee na bidii, ila Mungu atakusaidia utapata mdhamini ambaye atakusupport. Sasa unaweza kuambiaje mashabiki wako ambao wanakushabiki, yani ambao wanapenda movie zako, unaweza kuambiaje?
Ila naweza waambia tu nashukuru kisi wananisupport. Najua baraka zao ziko kwangu. Nimeshukuru sana. Ila tu basi vunjike moyo kisi hizi zote siku siingii au mwezi, najua ni mwezi hivi siingii. Lakini nikipata management na mimi nitakuwa naingia. Yeah. Ila nimeshukuru sana wote wananisupport. Nimeshukuru na Mungu awabariki.
Ya, ni vizuri sana, ni vizuri sana Sister Eliza. Ya, ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, ulikuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Usisahau kushare, kulike na kucomment na kusubscribe kwenye TV letu la Abedi TV, jicho la nyumbani. Nyuma ya kamera kuna mzee baba The King Santo.
Abedi TV, jicho la nyumbani.